Lai ugondi nishaifanya, nilikulaga basi Tahmid one man, one man.
Noma.
Na si ati nilikuwa na ridhe, sikuwa nayo chupa ya soda niliendaga nikiekea dere hivi na nikasema walai mamangu, walai mamangu.
I go by the name Snitch and welcome to Dingo Ni Mbaya TV. Today I have one of the most notorious people tumekuwa nao hii industry.
Abedi.
Ni Abedi tena bro, I thought I was saying your real name.
Nazi hizo usemagi, hizo usemagi, hizo usemagi, naitwa Abedi.
Oh, Abedi.
Yeah.
Abedi, niambie Abedi.
So Abedi, mimi nimekuwa profession yangu zimekuwa mob sana sana carjacking. Carjacking nilikuwa naweza kula gari mzima one man. Basi.
But ulishikiwa na kundi. Wewe ulishikwa juu ulikataa na hii kundi.
Nilikuwa na kundi, nilikuwa na jeshi yangu ilikuwa inaitwa Three Sisters. Tulikuwa wasee 15.
Kaka,
So
we are talking about the like it's 15 guys.
Men, 15 men tulikuwa tunaitwa Three Sisters.
Hiyo jina ikatoka wapi kaka?
Hii jina ilikuja juu usikii mkubwa wetu mwenye nilikuja nikamchukulia hapo, alikuwa mtoto wa sister wa Kato.
Gender equality sio.
Wewe ushasikia masista wako na watoi? Wanakuwa na watoi. So mimi nilianza
Abedi, Abedi, Abedi. Convent. Sister wa convent yule.
Huyo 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 Kato. So najua unataka kujua nilianza kari yangu lini ya ugondi. Nilianza udingo nikiwa na miaka 5. Nikaanza kusafirisha ridhe nikiwa na miaka 7.
Mzazi akiwa wapi?
Kwanza manko zangu wote walikuwa madingo. Wote. Wao unajua Wanugu kweli?
Wanugu tumemsikia. Wanugu ni mtu mkubwa.
Manko zangu wote walikuwa madingo. Na walidedi na udingo.
Na Wanugu ni nani huyu umemtaja basi?
Si huyo wenye unafikiria, ni mwingine mwenye sana ni mbigi sana ndio Fadhela huyo. Na hao wote walidedi na udingo. Na yani kwetu manko zangu wote walidedi na udingo. Mtu alidedi vizuri ni anti yangu alidedi na ukedi. Ndiye alidedi kifo mzuri. Naweza kupeleka kwetu.
Abedi, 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 Abedi tunaongelea anti yako, anko, anti yako.
Manko zangu nilikuwa na anti mjamo na manko ya manko 9.
Uko na anti wangapi basi? Alikuwa kwa hawa anko.
Ha manko wote walidedi na udingo. Wengine hata bodi zao zikupatikanaga. Anti yangu ndiye alidedi na ukedi. Ndio mtu at least alidedi kifo mzuri kwa wao wote.
So ambapo
Nilikuwa nasafirisha mabunde kwa bag nikiwa class 1. Wangejua ni mtoi. Buda, unajua kuna vitu manko zangu.
Bunde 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 za nani Abedi? Bunde za nani?
Buda, unajua Ndakas, acha nikushow kitu moja. Ukienda Ndakas, kuna wase upotea, ana lost.
Okay. Uko ndani huko.
Wase wako wanaamini hizi vitu. Kuna wase wana lost.
Na bado ukashikwa huko ndani. Yaani ulishikwa ukapelekwa, mbona hukupotea huku nje?
Kuna wase wana lost, wametumwa na wangwana huko. Wakuja waamini hizo vitu zinakuaga.
Like uchawi.
Wana lost. Ana lost, anaenda Roysa, anatuletea veve, anatuletea jaba, anatuletea jaba juice.
Oh.
Siku ya kwanza hata tukumangaga.
Abedi.
Kuna day aletaga samaki.
Abedi, si story za jaba hizi tumeingia.
Ai.
Tuambia watu.
Buda.
Juu ulikuwa unyongwe.
Nilikuwa ni nyongwe.
Ulikuwa unyongwe. Hii tunaongelea these are the people who were released by the president's nini? Right?
Nilikuwa ni nyongwe. Unajua sawa nafikiria ni jaba. Kabla tufike hapo kwa kabla tufike kwa kunyongwa.
So si uonge, si uongo hizi.
Mimi mwenye unaniona hapa hivi. Si nimekuambia profession yangu ilikuwa kuramba mandae.
Au ulikuwa kuikuza nini? Mabunde.
Mabunde ni kwa mtoi ni upgrade sana kwa naramba mandae. Niliramba mandae. Tukikuwa na jeshi yangu Three Sisters au wasee 15. Nax. Kehuti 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 mpaka wapi? Nikaona mang'ombe na soja kuangalia hivi kwa Moi. Kabarak. Nikaona soja akitoka mbio.
Mmeenda kwa Moi kufanya nini?
Siona tutoroka kama sanse. Unafikiria kwa Moi kuna lindagwa na nani? Soja akaepa kwenda kuitana.
Soja.
Wochi.
Kwa Moi.
Buda, si ni noma.
Uchi kwa Moi. Hakuwa na makarao ama hiyo time zenu hakuwa na makarao?
Mi hata sijui kuliendaga aje, miujiza tu inafanyikaga.
Ama walienda kuwatafuta ndo wawafukuze?
So hiyo ndaye tulikuwa nayo iligonga miti. Hii mguu yangu hii unachekia alama. Hii iliingia kwa ndaye yote hii yote hii. Sasa bahati nzuri sikufungagwa na hawa wase.
Niambie.
Wakaonaga mguu yangu ni mbaya, nikaenda kufungwa pale special kuna hospitali. Guess nilikuwa nimefungwa na nani? Tom Cholmondeley, Koigi wa Wamwere. Tulikuwa nao huko. Time moja alikuwa anasumbua aje watu. Kama waamini mimi nilikuwa ni nyongwe, enda uangalie kesi ya KTN kwa nini kwa case file 1999, 2006 case number 448, enda mgoogle saizi.
Producer, hebu nitafutie hiyo jina umesema Cholmondeley.
Tom Cholmondeley.
Wakiwashika unasema hii ni gang of three sisters.
Three sister wote waliangushagwa, ni mimi nilibaki, ambako watu walikuwa wanasema nilikuwa natumia nini? Juju.
Hii ni mguu ndo ilifanya ushikwe.
Hii mguu hii hapa hivi. Hii iliingiaga kwa gari yote hii. Hii si ni chuma hii.